Hofu imetawala maisha yako, umekuwa mtu mwenye wasiwasi muda mwingi, umepoteza uwezo wa kujiamini na mashaka yametawala ndani yako. Umekuwa mtu ambaye umepoteza confidence, umekuwa mtu ambaye unaona mambo hayawezekani kwa sababu umefeli mara moja, umeshindwa mara moja, na mambo ambayo umepitia zamani, pengine ulinyanyasika au ulifanyia ukatili, inakufanya uwe mtu ambaye unaishi kwa majuto na kupoteza hali ya kujiamini. Basi kupitia episode hii utaenda kujifunza njia rahisi ya wewe kujenga uwezo wa kujiamini na uwezo kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu kiwango cha mafanikio yako inategemea sana na kiwango cha kujiamini kwako. Swali linakuja, je, wewe hapo unajiamini kwa kiwango gani? Karibu Maisha Ni Kuthubutu Podcast, kwa podcast yako Innocent Ngao, na imani uko poa kabisa hapo ulipo. Ni msimu wa 3, episode 40. Hakikisha una subscribe YouTube pale, kuna content nyingi na shusha kupitia channel ya podcast ya Maisha Ni Kuthubutu, bila kusoma majukwaa mengine duniani kuanzia Audiomack, Spotify kwa wakazi ambao wako nje ya Tanzania, Google Podcast, Apple Podcast wanaotumia simu za iPhone. Kwa hiyo iPhone user, make sure una ni subscribe pale na kunifollow, utakuwa umeupiga mwingi sana. Twende moja kwa moja. Njia rahisi ya kujenga uwezo wa kujiamini ni wewe kuanza kufanya kitu ambacho unaogopa, unahofia, unakuwa unajitilia mashaka kwamba huwezi kukifanya, kifanye. Na hii ni mbinu ambayo imesaidia watu wengi kujiamini kwenye maisha yao. Pengine hata wewe ukiitumia leo basi utaweza kujiamini. Kwa mfano, umekuwa unaogopa kuongea mbele za watu. Njia rahisi ya kuweza kujenga uwezo wa kujiamini ni wewe kuanza kusimama na hofu yako. Utakuja kugundua kadri unavyoendelea kuongea mbele za watu, mara ya kwanza utafanya vibaya, mara pili utajiboresha, utakuja kujikuta kumbe unaweza kuongea mbele za watu. Ilikuwa tu ni hofu ilikuwepo ili kupozesha uone kwamba hauwezi kuongea mbele za watu. Una hofu ya kumfuata mtu kumweleza ombi lako au hitaji lako, nenda mfuate na hofu yako. Utakuja kugundua kwamba hiyo hofu ilikuwepo kwa lengo la kukosesha fursa fulani ambayo pengine ingekusogeza kutoka hapo ulipo kwenda mbele zaidi kwenye maisha yako. Hivyo hivyo, una hofu ya kukosolewa, anza kufanya vitu kwamba unafanya vitu kwa ubora, watu kukukosoa unajifunza, na wale watu ambao wanakukosoa kwa lengo kukata tamaa unapuuzia. Kwa hiyo ili uweze kujenga uwezo wa kujiamini kwa njia rahisi ni kuanza kufanya vile vitu ambavyo unahofia kufanya, vifanye, huku unamwepuka yule adui mbaya ambaye ni kujilinganisha na watu wengine. Ukianza kujikompea, kujifananisha na watu wengine, ndio mwanzo wa kupoteza uwezo wako wa kujiamini. Kwa hiyo be you proud yourself, kuwa wewe. Kile kitu ambacho unahofia kufanya, kile kitu ambacho unaogopa kufanya, anza kukifanya. Utaweza kuona kwa namna gani unaanza kuwa bora na hiyo hofu inatoweka, wasiwasi unatoweka. Kwa mfano, mara ya kwanza wakati unamtongoza mdada, kama wewe ni mwanaume, ulikuwa na hofu, lakini ulivyomfuata ukaanza kumueleza, ukajikuta ile hofu inatoweka, na bahati nzuri yule mdada akakukubalia au akukubalia, lakini ulieleza dhana yako kwamba unampenda, unatamani kuwa mahusiano naye, vitu kama hivyo. Ulikuwa una hofu ya kuanzisha biashara ukiogopa utapata hasara, lakini ulivyoanzisha ukajikuta biashara yako imesimama. Hata pale mambo yanapoenda tofauti, biashara imeanguka, unakuwa na uzoefu. Hata biashara utapokuja kufanya tena utaepuka makosa ambayo yalifanya biashara yako ya kwanza isifanye vizuri. Kwa hiyo njia rahisi ya kujenga uwezo wa kujiamini ni kuanza kufanya kile kitu ambacho unahofia, unaogopa, una wasiwasi nacho, una mashaka nacho. Wewe kifanye, katikati ya safari hali ya kujiamini itakuja, kwa sababu kujiamini ni matokeo ya kushinda hofu na uoga kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ambayo watu wengi wamekuwa wanaitumia, ikiwemo mimi hapa. Nilikuwa na hofu sana kuongea mbele za watu wakati niko chuo kikuu, lakini nilianza kujiambia kwamba nitaongea. Nifika pale natetemeka, lakini kadri ninavyoendelea kuongea ile hofu inapotea, energy inakuja, hali ya kujiamini inakuja, naongea vizuri, nikapelekea mpaka nikawa master wa kuongea mbele za watu, hadi ma lecturer wananipa marks za ziada kwamba presentation yangu ni nzuri, kwa sababu hali ya kujiamini ilikuja baada ya kuishinda hofu ya kuongea mbele za watu. Kwa hiyo hata kwako inawezekana. Ndio maana hata neno kujiamini imetokana na neno amini.
Ukianza kuamini katika wewe, basi mambo makubwa yatakuja kwenye maisha yako na utapiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo anza kujiamini sasa kwa kuanza kufanya vitu ambavyo unahofia kufanya, vifanye sasa na mambo yataanza kubadilika hapo hapo. Kumbuka kwamba kujiamini sio jambo la siku moja. Kujiamini ni mchakato wa muda mrefu ambao kadri unavyoendelea kufanya kitu ambacho unahofia ndio kadri uwezo wako wa kujiamini unaanza kujengeka na itachukua nafasi yako na hofu itatoweka. Kila mtu ana hofu, lakini tofauti inapokuja, kuna wengine wanatawala hofu huku baadhi yao hofu inatawala wao. Lakini wewe kuanzia sasa na kuendelea, hofu haitakutawala tena. Je, umejifunza nini katika episode hii? Niandikia maoni yako hapo chini. Kama una swali basi hakikisha unaniuliza, nitakujibu kwa haraka bila kupepesa. Nenda ukurasa wangu wa Instagram @lolo_fact, kuna madini mengi na share pale, utajifunza. Kwa hiyo kazi kwako. Hakikisha na subscribe kupitia jukwaa unasikiliza podcast hii tuweze kuifikia jamii na dunia kwa ujumla kwa ukubwa zaidi. Kauli mbiu maisha ni kuthubutu, ukithubutu kila kitu kinawezekana. Tukutane wiki ijayo kwa episode ya 41. Asante.